Sema hii namba moja hapa ni nani?
Wamebarikiwa.
Wamebarikiwa. Wamebarikiwa.
Upendo.
Upendo. Upendo na wabariki. Mungu awabariki, awaimarishe kwa sababu upendo ndio amri kuu. Nimezindua. Hapa
Fanikiwa.
Fanikiwa. Najua kufanikiwa ni matunda ya kuhangaika, kufanya kazi kwa bidii sana. Kwa hiyo fanikiwa tunakabidhi mikononi mwa Mungu. Hapa
Wamebarikiwa.
Wamebarikiwa.
Ndio.
Wamebarikiwa, tunajua kwamba wataendelea kubarikiwa.
Yeah!
Tunapokuwa na vikundi, watu wanakopeshana, wanafanya biashara, na mara nyingi wanakuwa ni kina mama, familia zinasimama, watoto wanakula, watoto wanasoma. Kwa ajili ya hivi hivi watu wanakopeshana. Lakini si hivyo tu, ni kwamba hivi vikundi vinakomaza watu kwa kuwaweka pamoja, na tunavyojua kwamba umoja ni nini? Nguvu. Kwa hiyo siku zote nimekuwa naunga mkono wana vikundi, hata kabla sijawa mbunge, wakati tunahangaika kujenga chama Meru. Maana wakati tumeingia kujenga chama huku Meru, bahati mbaya jimbo lilikuwa upinzani. Tulitumia nguvu nyingi, lakini tulitumia vikundi vya kina mama mpaka watu wakawa huru kuvaa nguo za kijani. Sasa hivi mtu akivaa nguo ya kijani ana amani, ana furaha, tena analinga, kwa sababu ndicho chama tawala CCM oye. Kwa hiyo narudia kusema kwamba mimi nilifurahi mchungaji aliponieleza habari za kwenu, tukakubaliana kwamba nitakuja kutembea huku niwasalimie na kushikamana mkono, kwa sababu ya hiyo dhana ya umoja ni nini? Nguvu. Kwa hiyo nimekuja kwa amani kabisa, na baada ya haya machache niliyosema hapa, mnaweka hisa zenu eh? Sasa nawatangazia kwa kuwa nimekuja, wanasema mwenyeji mgeni aje alafu Apone.
mwenyeji apone.
Niliambiwa kwenye risala kila hisa ni shilingi hizi 2,000, na waletea hisa 500. Hizo mtagawana kwenye nani, kwenye hivi vikundi, sijui mtagawanaje. Mimi hisa nimeleta 500. Gawane.
500 mnajua ni kiasi gani? Hizo 500 mnajua ni kiasi gani? Eh? Hapana. Mshangilia tu. Kama shilingi 500 500 inapokea sio?
Nimewaletea shilingi milioni 1.
Okay, asante, nashukuru.
Asanteni sana jamani.
Mwalimu, tupeleke shuleni, tupeleke shuleni.
Haya baba.
Kwenye darasa.
Hawa mbuzi wanatolewa, hawachagui anampa nani. Ni yani yeyote tu ambaye anahitaji anapewa. Kwa sababu pia ukitoa kwa mhitaji wa kweli ni baraka. Umemkopesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipata ombi la kuhakikisha kwamba Maksoro inapata shule. Kwa maana watoto walikuwa wanatoka hapa wanakwenda Mkondrua, wengine sio wanakwenda wapi, wengine wanagongwa na magari huko. Kwa hiyo mpaka leo nadhani mambo hayajakaa vizuri. Tatizo inabidi kwanza tupate uongozi wa kijiji wa kitongoji, tujue kama kuna mahali ambapo tunaweza tukaweka shule, kwa sababu pia nina ahadi ya madarasa kutoka kwa waziri wa elimu. Kwa hiyo muendelee. Bahati mbaya uongozi wa kijiji hauko hapa, lakini muendelee, mlioko hapa kuna viongozi, hata viongozi wa vikundi hivi, muendelee kufuatilia ili siku moja ipatikane ploti, tuhakikishe kwamba mnapata shule hapa jirani. Serikali iko tayari, imeahidi, iko kwenye ilani.
Hilo tutalipambania tuhakikishe kwamba mnapata shule.
Kwenda hivi.
2000. Sasa hivi mnayo mangapi?
Sasa hivi bado ndio tuko tuna 300.
Na 300. Mimi nitawatumia matofali 1000. Baada ya hapo Mungu awaongoze muweze kutekeleza haya mambo, kwa sababu ni mambo ya msingi.
Sawa. Sawa.
Mambo ambayo ni ya kubadilisha ile taifa. Tunataka taifa ambalo lina watu wenye uelewa, wenye elimu. Elimu inatolewa kuanzia chekechea mpaka university.
Okay.
Kwa hiyo hapa ni kama mnaweka msingi, na mwishowe kama mtapata nafasi mnaweza hata mkapata kwa na uwezo wa kujenga kabisa shule ya primary. Ndio maana tunasema haya madarasa pia muendelee kuyajenga vizuri.
Sawa sawa.
Ili mwisho wa siku yatakuwa ndio mwanzo wa kuanzisha primary cha kwenu.
Sawa.
Mungu awatunze.
Amina.
Asante.
Nimemuona Mheshimiwa mbunge Dr. John Danielson Pallangyo tangia ameupata ubunge huu, hakuna siku amenyamaza kwa ajili ya shida za watu. Kwa hiyo ni mtu wa tofauti sana. Mimi nichukue nafasi hii kuwaomba kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono mheshimiwa mbunge kwa sababu ana nia njema na wananchi wote wa jimbo la Arumeru Mashariki. Lakini niwaombe kwa moyo wa dhati tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa sababu ana nia ya dhati na Watanzania wa nchi hii ya Tanzania. Lakini vile vile niwaombe kwa moyo wa dhati mkiunge mkono Chama cha Mapinduzi, ndicho chama kenye uchungu na Watanzania. Waswahili wanasema anayolala na mgonjwa ndio anayojua mihemo ya mgonjwa. Chama cha Mapinduzi kimepambana kwa ajili ya kutafuta uhuru wa nchi hii. Kinajua kilipowatoa Watanzania. Watanzania wachache wanayobeza maendeleo ya nchi hii kiukweli ni wale ambao hawalitakii jema taifa letu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.